Shoprite.
Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo amekabidhi vifaa vya michezo zikiwemo jezi pea 32 za wachezaji, jezi za marefa pea 4 na nyavu pea 2 pamoja na mipira 32 katika kuelekea msimu wa Chuga Cup, mashindano ambayo yameanzishwa na mbunge wa jimbo hilo yakiwa na lengo la kuwaleta vijana wa Arusha pamoja na kushiriki katika michezo. Uongozi wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha umeeleza kuwa kupitia mashindano hayo wameingia makubaliano na makampuni mbalimbali watakaodhamini michuano hiyo kwa muda wa miaka 3, gharama zikiwa ni milioni 180 kwa muda wa misimu mitatu.
Jana tumeingia mkataba kwamba kila mwaka kwa miaka 3 tutawezesha mashindano haya kwa kiasi cha fedha za Tanzania milioni 60. Kwa maana kwa miaka 3 itakuwa ni milioni 180 kwa mujibu wa mkataba wetu. Na hiyo itaunganisha vyote, kuna vifaa, maana ametuandikia budget, ametuletea budget moja kubwa, ina jezi zote zinazotakiwa, ina mipira inayotakiwa, kuna medals pia hapo tumeona tumeleta, kuna makombe, kuna golden boot, kuna golden hand na yenyewe pia iko pale. Lakini pia kuna gharama za marefa, maana sio refa sio kuchezesha mpira siku hiyo mnaenda kumtafuta timu inakwenda kumdhamini kwa sababu hana nauli. Kwa hiyo ataangalia timu iliyomdhamini ndio ataenda kuipendelea zaidi. Kwa hiyo tumesema kwamba kwa kile ambacho amependekeza tutaweka pia utaratibu hivi refa awezeshwe kufika uwanjani, aweze kuchezesha na arudi zake nyumbani akiwa amekamilika. Lakini pia kutakuwa na categories za zawadi. Kutakuwa na mshindi wa kwanza kwa maana ya bingwa. Tumesema kwa mwaka huu wa kwanza tutaanza kwa milioni 5, mshindi wa pili milioni 3 na mshindi wa tatu milioni 1. Lakini tutatoa zawadi pia kwenye kategori zote ambazo zinatakiwa kwa mujibu wa taratibu za michezo, kama mchezaji bora, labda timu yenye nidhamu, refa bora, na kama ni bora basi awe ni bora kweli kweli, maana kama refa ukiwa magumashi wanaotazama wataona. Awe ni refa wa viwango ambaye atakwenda kutuletea heshima kwenye mashindano yetu haya. Lakini tumekubaliana pia katika swala hili, mimi na support kama backbencher, lakini sitataka kujiingiza kabisa kwenye kanuni za uendeshaji. Ndio maana tumesema chama cha mpira tumewapa kazi wao kwa mujibu wa taratibu na sheria na profession yao, wao ndio wasimamie michezo hii. Tunataka kuwe na fair play, tunataka kuwe na haki, na raha ya haki ikitendeka inatakiwa kila mtu aione, sio aione mtu mmoja tu. Kuwe na haki, pasiwe na magumashi, na asipangwe bingwa bila kushinda. Maana unaweza kuona mashindano mengine watu wameshapanga kabisa bingwa atakuwa fulani. Tunataka bingwa apatikane kutokana na uwezo wake na viwango vyake, ili burudani iweze kuwepo na hiyo burudani kubwa zaidi. Na mimi sina mashaka kabisa na chama cha mpira mkoa wa Arusha pamoja na wenzao katika ngazi ya wilaya namna atakavyosimamia, maana amesimamia mashindano mengi. Hii ni shindano moja tu ambalo hawezi kubali ikawatia doa. Lakini pia mashindano haya kama nilivyosema si ya kisiasa na wala si ya chama fulani. Haya mashindano ni ya vijana wote. Utoke Chama cha Mapinduzi, utoke chama kinyume na Chama cha Mapinduzi, uwe hauna chama. Hii ni fursa kwa vijana, tunaunganishwa na uarusha wetu, tunaunganishwa na uchuga wetu, ambao baada ya vyote hivyo sasa kila mtu baadaye atabaki na chama chake, atapambana na hali yake. Lakini kwenye michezo hii hatukutaka tuingize uchama ndani yake. Mbunge mnajua ana chama na chama chake kinajulikana, Chama cha Mapinduzi. Lakini michezo hii ningeisimamia mimi, pengine ningeangalia timu gani na UVCCM zaidi ndio nikaipendelea. Tukasema tuwaachie hawa ambao hawataangalia chama gani, wataangalia haki, uwezo na vipaji vya watu. Kwa hiyo niwaombe vijana wote tushirikiane bila kujali vyama vyetu, bila kujali tofauti zetu, ziwe ni za kidini, ziwe za kikabila au za namna yoyote. Tutumie fursa hii kama sehemu ya kujiunganisha, kuonyesha vipaji vyetu Na tuitumie fursa hii. Alikuwa ananiambia rafiki yangu hapa wa Alliance Mr. Lavi, akasema kuna haja pia ya kuwa na academy. Ni wazo zuri sana kwa sababu tayari watu wa chama cha mpira TFF walishaomba eneo tayari kwa ajili ya kujenga academy kwenye jiji letu na kwenye mkoa wetu, na waliomba eneo la ekari 5 na tumeshawakubalia watapewa eneo la Bondeni City ekari 5 ili tujenge hiyo academy, na mwisho wa siku vijana wapate fursa ya kuwa na vipaji mbalimbali. Na sisi kupitia Chuga Cup tunataka tutoe fursa hiyo. Wako vijana wengi sana wana uwezo. Wachezaji wengi wa Tanzania wanatoka nje, tunaona kwenye ligi yetu wengi kutoka nje. Tunasahau kwamba hapa ndani kuna vipaji vya kutosha, havionekani kwa sababu hatutoi fursa ya kuvionyesha. Hapa Tanzania wako wachezaji wengi wazuri kuliko hata Mayele. Na nyinyi mnajua kama Mayele ni mchezaji bora, na sio kwa maneno yangu mimi, kwa kiwango chake ambacho amekionyesha kwenye ligi iliyopita, na hata mpaka shirikisho lilimtambua pia kama mchezaji bora Afrika. Sasa wewe nani ukataje? Na ukimtaja Mayele manake unahitaji Dar es Salaam Young Africans.
Niaba ya chama cha mpira mkoa wa Arusha, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa mbunge pamoja na Chuga Cup kwa kuona kila sababu yaweza kuwaunganisha vijana kupitia michezo. Ndugu zangu, yameongelewa mengi, na sisi kama chama cha mpira hatuna siasa. Sisi ni watu wa kutekeleza bali kwa sababu watatuharibia vizazi vyetu na vizazi vijavyo kwa ajili ya mpira. Leo tumeenda kufanya zoezi la ugawaji wa vifaa. Nitoe rai kwa vilabu vyetu, vifaa ambavyo vimekabidhiwa kwa maana ya jezi ndizo tutakazotumia kwenye mashindano haya. Chama cha mpira hakitaruhusu kutumia jezi tofauti na ambayo tumegawa leo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa niaba tena ya chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha, tunashukuru wadau wote, tunashukuru vilabu vyote, tunaomba tuende tukafanye kazi. Mheshimiwa mbunge na Chuga Cup wametuheshimisha sisi kama mkoa, na sisi tukuahidi Mheshimiwa mbunge, sisi kama mkoa tutaenda pia kukuheshimisha, kwa maana ya kwamba mashindano haya tutayasimamia kwa weledi mkubwa kuanzia mwanzo mpaka tuweze kupata bingwa. Chama cha mpira hakina bingwa, timu zote ni zetu, vilabu vyote ni vyetu. Kwa hiyo tunataka bingwa wa kweli apatikane. Mpira unachezwa hadharani, hatutaki kuleta manunguniko, lawama kwa ajili ya mashindano haya. Mashindano haya kwa miaka ambayo mimi nimekuwa kwenye chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha, kwa kweli tumeona mkataba na tumesikia, si ndio? Ni mkubwa sana, shilingi milioni 180, sio hela ndogo. Kwa hiyo ninaomba sana vilabu vyetu, wapenzi wote wakireketwa, tukalete hamasa tuhakikishe mashindano haya yanapata mashabiki, yanafuatiliwa, na si ajabu tukaona scout wanakuja kwa ajili ya kuangalia vipaji. Kwa hiyo niombe sana vilabu mkajiandae vyema, ili mwisho wa siku yoyote anaweza akabahatika kwa ajili ya kuchaguliwa na hao scout. Na nitangaze tu hapa kwamba kama nilivyosema, tarehe 19 tuna mechi yetu ya ufunguzi, na mechi hiyo itakuwa baina ya Engutoto na Kaloleni. Kwa hiyo hizo timu naomba zijiandae. Tutakuwa na kikao cha maandalizi pale uwanjani muda wa saa 4 kwa ajili ya kuweka taratibu zote za mashindano. Kwa hayo machache na mengi, niwashukuru sana. Nimshukuru tena Mheshimiwa Mbunge na Chuga Cup kwa kuona hili na kutuamini sisi kama mkoa kusimamia mashindano haya. Chuga Cup 2023. Asanteni.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana Kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.